Wajumbe wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 wamerejelea tena mazungumzo ya amani jijini Doha. Majed al-Ansari, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Qatar, ambayo ni mpatanishi kwenye mazungumzo hayo, amesema pande zote mbili zinajadiliana kuhusu utaratibu wa ufuatiliaji wa usitishaji mapigano pamoja na kubadilishana wafungwa. Wakati mazungumzo hayo yakiendelea, naibu waziri mkuu wa mambo ya ndani na usalama wa DRC Jacquemain Shabani amesema mchakato unakwenda vizuri na shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu linahusika katika kusaidia.
Dans la déclaration des principes qui a été signée à Doha, il est identifié dans le chapitre mesures de conscience la procédure de libération des prisonniers de part et d'autre.
Kwenye rasimu ya makubaliano iliyosainiwa Doha imetambuliwa katika sura ya kipimo cha kujiamini kuanzisha mchakato wa kuachiwa kwa wafungwa kutoka pande zote.
Pour cet exercice, il a été identifié un intervenant, le CICR, qui est spécialisé dans cette question-là.
Kuhusu hilo, imekubaliwa kwamba shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu ambalo ni wataalam wa suala hilo.
Ce que je peux vous dire, c'est que le CICR a déjà commencé à prendre contact avec les différentes parties.
Kile ninachoweza kusema ni kwamba Msalaba Mwekundu umeanza kufanya mawasiliano na pande mbalimbali na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepewa taarifa rasmi kwenye ngazi ya serikali.
Il y a eu d'abord des contacts informels, mais depuis la semaine passée, nous avons été saisis officiellement et au sein du gouvernement, des institutions et des services, nous sommes en train de travailler pour mettre à la disposition et de la médiation et du CICR les différentes données qui pourront permettre à ce que ce processus puisse avancer.
Tunalifanyia kazi ili kuweka takwimu mbalimbali kwa usuluhishi zitakazoruhusu mchakato huu kuendelea.